Crazy Rocket now available on PMBet.
Habari yako?
Salama kabisa. Poleni na mchezo wa leo.
Asante sana, tunashukuru sana.
Ndio, pengine kwa namna ambavyo umetazama mchezo huu wa leo, nadhani wapinzani wenu Young Africans leo waliwazidi wapi?
Hakuna tulichozidiwa. Kila siku nilikuwa nikisema nikiimba kutumia vyombo vyenu kwamba waamuzi wanatakiwa waangaliwe sana. Unapofunga goli moja unavuruga timu. Kwa mfano, nyinyi wote mlikuwa uwanjani, alihitaji kuwa na degree wala masters. Mmeona ile sio foul, lakini imepigwa foul. Kibaya zaidi, sheria inasema mwamuzi lazima apige firimbi ndio foul upigwe. Hivi mlisikia firimbi inapigwa? Mlikuwepo uwanjani, mmeona? Faulo ile haikuwa faulo. Sisi Kaseke amesukuma kwenye penalty hatukupewa. Mara ngapi tunapata faulo pale wanaacha. Lakini leo mchezaji wetu hajafanya lolote, inapigwa kabla firimbi refa hajapiga tayari mpira umepigwa umeingia goli. Nyinyi wote mlikuwa ndio utaratibu. Tukisema inaonekana si wakorofi. Sehemu zote tunaonewa na leo tumefanyia. Kwa hiyo unapofungwa goli moja unavurugikiwa. Hizi ni timu kubwa, ndio maana timu zinashindilia magoli. Haya mashindano ya kutafuta ubingwa huko juu yanatuumiza sisi, spidi zao hizi. Hebu angalia mna kufanya. Tumesema sana. Sasa mimi nadhani sina sababu ya kusema. Tutajuana mbele ya Mungu, kwa Mwenyezi Mungu yuko juu. Tukienda kule juu kila mtu atahukumiwa. Sitaki kusema zaidi. Tumechoka, tumesema mno. Waache tu wachukue ubingwa wao wanavyotaka sawa. Haya, wao ndio wenye mpira. Siacha tunyamaze. Nimesema kila siku waamuzi wachezeshe haki. Mmeona ile faulo kweli, mlikuwa uwanjani. Angalieni reverse ya Azam. Ni faulo kweli? Lakini mnaona inapigwa, refa kipa hajakaa sawa, firimbi haijapigwa, mtu anapiga goli, anaweka kati. Kaseke kasukuma kwenye penalty pale. Ndani ya box hakuna kilichofanyika. Lakini kwetu Pamba shida, shida. Hatuwezi kufanya mpira ukaenda kwa staili. Basi tukubali matokeo, tumefungwa. Ila Mwenyezi Mungu anaona, tuko hapa.
Mwenyekiti, lakini ukijaribu kuangalia performance ya timu yenu, namna mlivyoiandaa na namna ambavyo wameonyesha ushindani hivi leo, mmejivunia kiasi gani?
Pamba imecheza vizuri sana, lakini ishasema ukishamnyanyasa mtu unamvuruga. Lile goli limevuruga mudi ya wachezaji kwa sababu kilichotokea pale sio sawa. Na mimi nadhani angalieni refa kupuliza firimbi, lakini pia ile sio faulo, oneni reverse ya kamera muone. Lakini sisi Kaseke amesukuma kwenye box, mmeona ndani, mbona haikutolewa faulo? Mbona faulo zetu refa alikuwa anatoa faulo katikati hapa ambako kana madhara yaliyofanyika ni hayo. Lakini unapomfunga mtu unamchanganya, lazima akubali kufungwa. Lakini kingine ambacho kimesababisha tukavunjika moyo sana, hizi sababu ambazo kocha Mezira amefanya za mwisho mwisho zimevuruga timu. Sasa hayo ni ya kwetu ya ndani, lakini sababu zingine zilikuwa sio lazima kufanya. Wachezaji walikuwa wanacheza vizuri, wameshakamata grip, lakini yeye mwenyewe kwa sababu ni mwalimu sasa kumuingilia, amefanya mabadiliko yametugharimu hapo. Lazima tuwe wa kweli kwenye hili.
Mipango sasa ipoje? Bado unaiona nafasi ile ya kuendelea kusalia kwenye ligi kuu?
Matamanio yetu ni hayo na tunaendelea kucheza. Sitaki kulalamika kuhusu waamuzi. Nimesema sana mwisho naonekana kichaa. Ngoja ninyamaze tu itakalo kuwa liwe, lakini kwa staili hii hatuwezi kufika popote. Haya mashindano ya wakubwa wanaogombania nafasi za juu yanatuumiza sisi huku.
Lakini mwango wa kusalia ligi kuu bado unaonekana?
Kama fair itachezwa vizuri, waamuzi wakachezesha vizuri, sisi tunapeta wala hatushindi, lakini kwa staili ni ngumu. Kama mnaingia tu watu wanapewa goli, wanapewa hivi, basi tuishazoea. Kwa hiyo acha tulie, tutakalo kuwa liwe tumwachie Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu yuko siku atawahukumu. Tukiwa hapa, tukiwa duniani, tumwachie Mungu.
Sawa sawa, pole sana mwenyekiti.
Asante. Na sisi hatulalamiki popote kwa sababu wameona kwenye TV, wameona kila kitu. Itakalo kuwa liwe tunamwachia Mungu. Asanteni sana kunisikiliza.